Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na moja ya video ambayo ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo inaonyesha watoto wake wakiwa wanafundishwa misingi ya dini. Ukiachana na mambo ya shule, Diamond Platnumz ameweza kuwatafutia mwalimu, ameweza kuwatafutia shehe ambaye atakuwa anawafundisha misingi ya dini ya Kiislamu, ambaye atakuwa anawafundisha elimu ya dini ya Kiislamu. Moja kati ya jambo ambalo limepongezwa sana, moja kati ya jambo ambalo linasifiwa sana ni baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kuposti video hii ambayo inaonyesha watoto wake hawa wakifundishwa misingi ya dini ya Kiislamu. Moja ya video ambayo Diamond Platnumz ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni video hii hapa.
You and the mercy of Allah and the blessings of Allah. So every time you're greeting a person, it means you are praying for that person. Akbar.
Allah Akbar.
Subhanakallahumma
Subhanaka Allahumma
wa bihamdika wa tabaraka ismuka
wa bihamdika wa tabaraka ismuka
wa ta'ala jadduka
wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka.
wa la ilaha ghairuka. That is the opening.
Na fikiria umeweza kuitazama moja kati ya video ambayo imekuwa ikizungumziwa sana, wakimpongeza Zari the Boss Lady ambaye ni mama wa mtoto huyu, Diamond Platnumz ambao ni baba wa watoto hawa. Lakini yote kwa yote ni jambo la kumpongeza aliyefanya hivi. Ametambua sisi tunaishi kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Sisi tunaishi endapo Mwenyezi Mungu akitaka tuishi, lakini asipotaka tuishi hatuwezi kuishi. Ukitambua hili ni jambo ambalo lazima uwafundishe watoto wako, watu wanaokuzunguka misingi ya dini, misingi ya kumjua Mungu, misingi ya kuongea na Mwenyezi Mungu, misingi pekee ambayo unaweza ukampata Mwenyezi Mungu ukazungumza naye ni kuwa dipu kwenye dini. Ni kuwa dipu kwenye dini. Moja kati ya jambo ambalo Diamond Platnumz ameamua kulifanya ni kuwatafutia mwalimu watoto wake wakitoka kwenye elimu dunia, basi na elimu nyingine, hii elimu ya dini ambayo ni elimu muhimu sana kuliko elimu zote. Yaani hii elimu ambayo wanasoma hapo ni elimu muhimu sana kuliko elimu zote ambazo wewe unazifikiria. Sijui uwe na PhD, uwe na master, uwe na nini. Hii sio kila kitu. Ukiwa na elimu ya dini, ukiwa unaifahamu misingi ya dini, ni zaidi ya hiyo PhD, ni zaidi ya kila kitu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anagawa kila kitu. Mwenyezi Mungu ndo anagawa riziki, Mwenyezi Mungu ndo anakufanya uishi, Mwenyezi Mungu yani ni kila kitu kwako. Kwa hiyo ukimtambua Mwenyezi Mungu anataka nini, nafikiria ni jambo la heri sana. Kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya kwa watoto wake hawa ni jambo la kumpongeza kweli, ni jambo la kumsifia. Wanaenda shule, wakitoka shule wanafikia kwenye elimu nyingine, elimu ya dini, misingi ya dini, wafundishwe misingi ya dini ya Kiislamu, wafundishwe, je, Mungu unampataje, unazungumzaje na Mwenyezi Mungu wako. Jambo pekee ni kusali, kusoma dua sana, kuwa mkamilifu, kuepukana na dhambi. Ni mambo ambayo yanaweza kukufanya uwe karibu sana na Mwenyezi Mungu, uwe umkaribie sana Mwenyezi Mungu. Ni mambo hayo. Tukiwa tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, Diamond Platnumz ameamua afanye kitu kama hicho. Ni moja kati ya video ambayo ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Hebu andika maoni yako hapo chini. Je, alichokifanya yupo sahihi au ni la hasha hayupo sahihi? Tia maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo ukigusa mara moja tu utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza endapo tutaposti kazi zetu.